Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni collaboration video kati yangu mimi pamoja na YouTuber mwenzangu Mapishi ya Zanzibar, na yeye amefanya koshari rice kutoka Egypt. Linki nitaweka hapo kwenye description box ili mtazame video yake pia. Na mimi nimefanya biriani ya nyama ya kondoo. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali nakuomba sana usubscribe. Kwenye sufuria lako ama bakuli lenye nafasi utaweka nyama ya kondoo kilo 1. Vile vile utaweka kitunguu thomu na tangawizi uliosaga kijiko kimoja. Baada ya hapo utaweka binzari ya mchuzi pamoja na garam masala kijiko kimoja kimoja. Utaweka mdalasini nusu kijiko, curry powder nusu kijiko na karafuu nusu kijiko pamoja na mbegu za giligilani. Utaweka chumvi pamoja na mafuta vijiko 3 na utachanganya vizuri mpaka vichanganyike. Na baada ya kuchanganyika utaweka mtindi robo tatu kikombe na maziwa mtindi ama Greek yogurt wengine wanaita, na utachanganya vizuri. Na baada ya kuchanganyika vizuri utafunika na utaweka pembeni vimarinate. Na wakati unasubiri nyama yako imarinate, hakikisha umekata vitunguu vyako, na nilikata vitunguu karibia robo tatu kilo hivi, na utavikata vyembamba kama mnavyoona, na utateleka sufuria jikoni ama pan, na utaweka mafuta na utaanza kuvikaanga vitunguu vyako. Na kwenye kuvikaanga vitunguu vyako hakikisha kwamba unatumia moto tu wa size ya kati, na vile vile vitunguu huo umevikata size moja ili vikiiva viweze kuiva kwa pamoja. Na uwe unavigeuza mara kwa mara ili kuepusha vitunguu vingine kuiva ama kukolea rangi zaidi kabla ya vingine. Na baada ya vitunguu vyako kuwa golden brown kama hivyo, utavitoa na utaviweka pembeni vichuje mafuta. Na wakati huo sasa utaweka viazi rangi na utaanza kuvikaanga. Na mimi hapa nilitumia takriban viazi vitatu vidogo vidogo. Na baada ya kupata tu rangi kidogo ama kukauka tu kwa juu, utavitoa na utaanza sasa kupika rosti yako. Utaweka sufuria ambayo tayari ilikuwa na marinated nyama jikoni, na mimi hapa napenda kuweka vitunguu mara mbili. Nitaweka hapa ikishachemka kidogo na nitafunika vizuri ijipike kwa takriban dakika 5 mpaka 6 hivi, alafu nitafunua na nitaendelea na steps zingine. Ukishafunua utachanganya vizuri ili uhakikishe vitunguu vimechanganyika vizuri, na utaweka viazi ambavyo tayari ulivikaanga kidogo tu kwa kupata ile crust ya juu iwe iko crunch. Na baada ya hapo utachanganya vizuri, na hapa niliweka viazi nilipika kwa takriban dakika 4. Na baada ya hapo sasa utaweka vitunguu na utachanganya vizuri, ambao vitunguu hapa naweka kwa mara ya pili. Utachanganya vizuri, utaweka tomato ya mkebe ambayo nimetumia takriban nusu kikombe, na utaweka pia tomato ambazo umesaga nilitumia 2 mpaka 3. Na utafunika vizuri na upike tena kwa takriban dakika 10 mpaka uone rosti lako limekuwa zito na limeiva vizuri kama hivyo. Na hapo tayari rosti yako itakuwa ipo tayari. Uonje chumvi, uangalie kama ilitosha, na kama haikutosha unaweza kuongeza. Hatua inayofuata tutapika wali na utaweka maji jikoni. Akishapata moto kidogo utaweka mchele ambao tayari uliuloweka na utapika uive kwa asilimia 75 tu peke yake. Na baada ya hapo kama mnavyoona upo tayari, utautoa jikoni na uchuje maji, alafu utaanza kupambia wali wako. Na kwenye kupambia mimi niliweka wali, alafu nikaweka vitunguu nilivyobakisha, alafu hiyo ya manjano ni mafuta niliyotoa kwenye sauce, alafu nikaweka tena layer ya pili, nitaweka pia ile ile sauce pamoja na rangi nyekundu, na vile vile juu nilitumia rangi nyekundu pamoja na rangi ya kijani. Alafu baada ya kuviweka rangi vizuri, utahakikisha kwamba umeshaandaa mfuniko ama foil, na kwenye ku steam hapa hivi, maana tuna steam tu. Kwenye ku steam utumie moto wa kati, na utaweka pia mafuta vijiko 2, alafu funike vizuri kabisa na mfuniko ama foil, uhakikishe hewa haingii kwa dakika 6 mpaka 7. Na baada ya hapo wali wetu umemaliza. Utauchanganya vizuri ili rangi zote ziweze kukaa vizuri, na mimi napenda kuuchanganya kabla haujapoa ili kuhakikisha kwamba rangi zinatokeza vizuri. Na ukisha uchanganya wali wetu umeonekana kama hivyo, utasave kwa sosi yako ambayo tayari umeiandaa. Yaani biriani hii ni tam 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 sana. Kama umependa tafadhali like, share na wenzako kadri unavyoweza. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Tafadhali tukutane tena kwenye video zinazofuata. Bye.